Kama kawaida, Mtanange TV tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakuletea matukio yote muhimu ya kimichezo, na leo tumefanikiwa kufika hapa Bunju kushuhudia nini hasa kinaendelea kunako kikosi cha Msimbazi Simba. Kubwa zaidi, wametoka kucheza mechi yao ambao walitoka sare ya 2-2 dhidi ya Azam FC, na tayari kikosi kimerejea mazoezini kuhakikisha kwamba wanajiandaa vyema zaidi kuelekea michezo inayofuata. Kituo kinachofuata ni dhidi ya Coastal Union Wanamangush, na hapa unavyotazama ni magolikipa wa Msimbazi Simba wako wanahakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa kwa upande wao. Jina langu ni Salome Naftari, nyuma kamera ni Kenny Junior. Tuko hapa kuletea matukio yote muhimu ambayo yanaendelea hapa, mazoezi ambayo yanaendelea hapa. Kubwa zaidi, mnyama Simba ana kibarua dhidi ya Coastal Union, hivyo wanajiweka sawa kabisa ili kupambana vizuri katika huo mchezo. Alama tatu muhimu ndio kitu ambacho sana wanakihitaji wekundu wa Msimbazi Simba. Ukitazama gap la point kama ambavyo nimekujuza, gap la point ni takribani alama 4 pale wanazidiwa na Young Africans, hivyo wanazihitaji sana alama tatu muhimu ili kuendelea kujiweka katika nafasi nzuri. Tuko hapa kuhakikisha kwamba matukio yote ya kimichezo yanakufikia bila shida yoyote. Kubwa zaidi tu, endelea kutufuatilia Mtanange TV ili uendelee kujipatia matukio mbalimbali yanayojiri hapa, na kubwa zaidi tu, endelea kushuhudia namna ambavyo mazoezi ya kikosi cha Simba kinaweza kuendelea mahali hapa. Yes, kama unavyotazama hivyo magolikipa wa Msimbazi hapo, tukitazama wapo takribani wanne. Anaonekana Ayub Lakredi ambaye amekosekana kwa muda mrefu, lakini Ali Salim Katoro pia yuko hapo, Hussein Abeli pia yupo hapo pamoja na kocha wa magolikipa akifanya kwake maagizo yakiwa mazuri kabisa kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa kwa upande wao. Lango la Simba halijaruhusu magoli mengi sana kwa wakati huu kama unavyotazama. Anaonekana hapo Ali Salim Katoro akionyesha uwezo wake vizuri kabisa akiwa katika lango, lakini Hussein Abeli pia yuko hapo akihakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa kwa upande wake. Kubwa tu ni kuweza kuimarisha eneo la ulinzi la upande wa Simba na kuhakikisha kwamba eneo la magolikipa linaendelea kuwa imara zaidi, licha ya kwamba tunafahamu golikipa ambaye anapata nafasi kwa muda mrefu ni Musa Pinpin Camara, ndo amekuwa golikipa nambari 1 sasa hivi kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini mambo yako vizuri kabisa kwa upande wao.
Yes, live kabisa kutoka katika uwanja wa Bunju huku kwa wekundu wa Msimbazi Simba, ndio uwanja ambao wanafanyia mazoezi kama unavyotazama hapo. Tayari hapo magolikipa wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wako hapa wanajifua vyema zaidi kuelekea mchezo wao. Tunafahamu kituo kinachofuata ni dhidi ya Coastal Union Wanamangushi, hivyo wameshaanza maandalizi yao. Mechi itapigwa tarehe 1 mwezi wa 3 2025. Magolikipa kama unavyowatazama hapo wanafanya mazoezi yao kuelekea mchezo. Magolikipa tunaotazama pale unamuona Ayub Lakredi ambaye amekosekana kwa muda mrefu kwenye kikosi. Hussein Abeli pia yuko hapo, lakini ukitazama pia Ali Salim yuko hapo, bila kusahau pia wako magolikipa hapo kujiweka sawa kabisa. Wachezaji pia wanaendelea na mazoezi yao kujiweka sawa kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa kwa upande wao kabisa. Mambo yako vizuri katika uwanja huu. Kubwa zaidi ni Media Day. Media Day hii inahusisha wekundu wa Msimbazi Simba. Tumekuja kuzungumza na wachezaji, lakini pia kushuhudia nini hasa wanakifanya hapa sasa, na kinachoendelea kwa sasa hivi ni mazoezi ya kujiweka sawa bin sawia kabisa kuelekea mchezo wao unaofuata, lakini pia kuiweka miili yao sawa ili kila kitu kiende sawa kwa upande wao kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Wanajifua vyema zaidi, hakuna muda wa kupoteza. Mchezo wa mwisho ambao tumeushuhudia Simba akishuka dimbani, tumeshuhudia mchezo wa mwisho wakitoka sare ya 2-2 dhidi ya Azam FC. Hivyo kibarua kinachofuata ni dhidi ya Coastal Union. Wanazihitaji sana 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 alama tatu ili kuliondoa gepu la pointi 4 ambayo liko pale kileleni mwa Young Africans, ndio hapo pale kileleni, na gepu la point ni takriban pointi 4 ambazo ziko hadi hivi sasa. Hivyo wanahitaji kuziondoa gepu hilo la pointi 4 ili kuendelea kupambania lengo kuu la msimu huu kwa upande wao. Lengo kubwa la msimu huu kwa upande wa mnyama Simba ni kuhakikisha kwamba wanaondoka na ubingwa ambao wameupoteza kwa takribani misimu mitatu mfululizo.